Mtazamaji wa Jamvi TV, lakini nikupe hongera wewe ambaye unaendelea kutazama 255. Bana, leo tumeamua tutoke nje ya ofisi zetu za Jamvi TV. Tuko Gongo la Mboto, Goms, ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, na tuko na msanii wa muziki wa Bongo Flava anaitwa D Love, D Maupendo, D Mabiashara. Endelea kukaa na sisi, tunakwambia kwamba leo tumeamua tutoke kidogo nje ya ofisi yetu na tuko Goms, Gongo la Mboto, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mimi naitwa Gwamodizo, endelea kufuatilia hii exclusive interview na mshikaji wetu D Mabiashara, D Maupendo. Bana, mambo vipi?
Bwana safi brother, niambie.
Kama kaa fresh, harakati ni gani?
Kama kawa vipi bwana? Da, bwana, tupo sahihi bwana, Mungu anasaidia sana.
Au sio?
Yeah.
Tukasema ngoja tumtimbie mshikaji tuzungumze. Kimya sana kwenye game mzee.
Respect.
Mtu anzie hapa. Kwa nini kimya mzee?
Da, hamna, unajua kimya inatokana na mambo unajua.
Yes.
Ya mziki kazi, alafu mziki unahitaji uvumilivu sana brother.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. Mimi nakufahamu kama D Love. Una jina lingine?
Yeah.
Kama kuna lingine introduce kwa washikaji ambao wanafuatilia show right now.
Kimziki hilo ndio jina nilotumia, ila jina kabisa ambalo linajulikana kwa wazazi wangu si Ramadhani Setembo. Yeah. Ila jina la D Love limekuja kutokana tena machimbuko ya nyumbani. Unajua kila kabila inakuwa na machimbuko yake. Utashangaa huyu kuna sehemu fulani huyu anaitwa Juma, huyu anaitwa Kibena, huyu hivi na hivyo. Kwa hiyo jina la D kuna clip fulani ambazo huwa tunajiita katika kiukoo. Kwa hiyo nikaamua nichukue kidogo, nimeweka D afu nikamalizia love. Love ni kitu ambacho nadhani watu wengi sana wanajua katika jamii ya mapenzi.
Yeah.
Kama ukimaanisha kitu love kila mtu anakuwa anafahamu. Kwa sababu unafanya kitu kizuri ambacho watu wanakipenda, kaona si vibaya nikijiita D Love, na maana anafanya vitu vizuri sana mbele yao.
E bana, hamna noma. Kwa kuwa tumekutimbia, tuna imani tutajua vitu vingi sana. Kwa hiyo katika projekti zako ambazo umezitoa 2019, ningependa kujua katika hizi projekti zako zote ambazo uko na B2K, hakuna projekti nyingine nje na B2K?
Yeah. Nje na B2K project zipo nyingi sana blaza.
Yes.
Ya tukizungumzia maana project zipo nyingi kwa sababu nina ngoma nyingi sana nimeandika. Pia na project nyingi sana ambazo kama kweli nitafikia hatua watu ambao ninawalenga nitakutana nao, itakuwa vizuri sana blaza.
Kabla tujaja kwenye watu ambao umewalenga kukutana nao, mpaka muda huu mziki wako unajisimamia mwenyewe au kuna nguvu ya washikaji kutoka street wanakusapoti?
Hapana, yani hadi kwa muda huu niliokuwa nao kweli sina management wala sina mshikaji ambaye ananisupport. Mimi mwenyewe ndo najisimamia, najua nifanyeje, nifanye nini, nifanyeje, nirekodi muda gani, nitoe shilingi ngapi, hivyo tu.
Okay, ni wakina nani ambao unatamani kukutana nao na kufanya nao kazi? Maanake nikikunukuu ulisema kuna watu unatamani kukutana nao.
Bwana, ukiniambia kwanza hivi first kabisa kwamba nani unataka kufanya naye kazi, kwa sababu sipendi kufanya naye kazi mtu ambaye yuko chini, yani kama tunatembea wote njia moja, hapana. Napenda kufanya na mtu kazi ambayo tayari link yake iko tofauti na mimi. Harmonize huwa namkubali sana brother.
Harmonize wa WCB.
Yeah, namkubali sana. Napenda sana anavyoimba njia zake. Huwa yani nahisi kwamba siku nikifanya naye collab tight sana bro.
Okay, unatamani kufanya collab na Harmonize, lakini hautamani kujiunga na lebo ya WCB.
Yeah. Lebo naitamani, ila kabla sijatamani lebo kwanza lazima nitamani mtu ambaye ananivutia sana ndani ya lebo hiyo.
Ambaye ni nani?
Harmonize.
Kwa nini Harmonize yani?
Harmonize ni mtu kwanza si mvimbaji cha kwanza. Hata kama sipo, yani sina mahusiano naye kiundani, lakini si mvimbaji. Huwa sisi tunapenda sana kuangalia watu. Umeona? Cha kwanza. Cha pili kuja kumfikiria Harmonize ni mtu ambaye hana skendo kwamba katoa ngoma basi hata amemfungia, hapana. Kafanya hivi basi hata amemfanyia hivi, hapana. Ni mtu ambaye no. Lebo kama lebo itabakia kupendwa lebo kama lebo. Ila tukizungumzia lebo afu tukisema turudi sasa kwa mtu mmoja mmoja, first kwangu atakuwa Harmonize. Yeah.
Okay, twende sasa kwa upande wako D Love, project zako zikoje right now?
Project zangu kwa muda huu kama nilivyoanza kuzungumza toka kwanza kwamba nataka niachie ngoma na B2K. Of course tutaangalia video itatoka vipi. Hivyo tukimaliza kazi na B2K tutaangalia kwamba director gani tuanza kufanya naye kazi, chombo kitaachiwa. Hamna muda, kina muda mwingi bro.
Ukimtoa Harmonize wa WCB, ni nani ambaye una ndoto ya kuja kufanya naye collab?
Ndoto ambayo kufanya naye collab Lava Lava.
Lava Lava.
Yeah. Ndani ya kundi lile lile la WCB.
Basi sawa. Ulituambia umeanza mziki rasmi miaka kadhaa iliyopita, lakini sasa hivi bado una project mpya ambayo umeiachia na umetuambia kwamba soon utaachia video. Vipi mwendelezo wa game sasa hivi kwa upande wako ili uweze kufanya mziki wa kimataifa zaidi? Kwenye hili umejipangaje?
Kujipanga kwangu mimi kama mimi niko vizuri. Sema sasa labda tutarudi katika management ambazo za kwanza zinanizunguka, kwa sababu mziki unahitaji uwe na kitu fulani ambacho mimi nafanya kitu kizuri na buni naandika sawa, lakini lazima kuna mtu atokee anishike mkono ili nifanye vitu vizuri zaidi. Yeah.
Ni mziki gani official wewe ambao unasema yes, huu mimi lazima nitoke nao?
Zuku brother, na ndio maana kuna jina kabisa wanaita D Love, mfalme wa Zuku.
Okay, tumeona wengi wanaotusua ni kwenye upande wa Bongo Flava na hip hop pia wanafanya vizuri. Tumeona Ommy Dimpoz alikuja na Zuku pia imefanya vizuri, na wewe umeamua udili kwenye Zuku. Unawaambiaje mashabiki wako sasa hivi?
Zuku kama Zuku brother, kwanza ni mziki mgumu. Afu napenda ufikirie kitu, afu unapofikiria kitu ujue kwamba hii tunzi na itunga inamaanisha nini. Si kwamba unaimba tu mapenzi. Imba mapenzi ambayo unajua usama ninachokizungumza hapa kila mtu akikisikia katika akili yake ataelewa nini nimekifanya. Kwa wengi wanafeli kwenye Zuku, najua sababu ni nini. Mimi nimekuja ndio maana najiita mfalme wa Zuku D Boy. Nitafanya kitu kizuri sana kwenye Zuku. Tanzania wategemee vitu vizuri.
Wewe kama msanii wa mziki wa Tanzania, ni kundi gani unapenda lirudi kwenye tasnia hii ya mziki kati ya Watu Poli, Tip Top Connection au TMK?
Watu pole warudi kwenye group la muziki.
Kwa nini Watu Poli?
Yeah, wanaimba vitu ambavyo jamii nzima wanaelewa kwanza muziki unaoimba Watu Poli. Sisifii kwa sababu mimi nimezaliwa Morogoro, hapa kuna brother Fandesele, hapana. Ila naangalia kitu kizuri brother. Yeah.
Sawa, ebana, unaendelea kutazama Jamvi TV na hii exclusive interview na mshikaji wetu D Love, D Maupendo, D Mabiashara, msanii wa mziki wa Bongo Flava kwenye kategori ya Zuku na anafanya vizuri pia. Ngoma yako tunayo, producer ni nani ambaye ametengeneza hii kazi, nani songwriter, umeandika mwenyewe na nini? Tunataka kujua hivyo vitu.
Kazi nimefanya pale Ubungo kwa producer fulani anaitwa Celebiti Mafia, nani Celebiti ambao wameshirikiana na brother mmoja anaitwa Mafia. Ndio imetengenezwa ile kazi pale Sunday Record. Kuhusu utunzi, uandishi wote ni akili yangu, nimekaa nimeinamisha kichwa nimefanya kazi. Si hiyo hiyo, zipo nyingi sana brother.
Au sio?
Yeah.
Kipi tumebakiza kwenye mazungumzo yetu sasa hivi?
Mazungumzo kichobakia kwa muda huu, tuzungumzie tu labda nafsi yangu mimi mwenyewe ambao jinsi sasa hivi muziki navyotaka kuupeleka, au sio? Yawezekana kwamba si leo tu, hata kesho na kesho kutwa katika magrupu au katika lebo ambazo na ndoto zao na ndoto za kufanya nazo kazi, WCB, Free Nation. Hizo ni vitu ambavyo naviwaza afu nafikiria kwamba lini nitafika eneo hilo hapo.
Okay, Free Nation tunaona iko chini ya Nay wa Mitego, na Nay wa Mitego ushawahi kufanya mazungumzo naye kwamba bana, natamani siku kufanya kazi chini ya Free Nation?
Hapana. Mazungumzo sijawahi kufanya naye kutokana tu na uongozi wangu, nimefeli kumtafuta. Unajua kutafuta mtu kama yule anatakiwa kidogo uwe na mtu ambaye upo naye karibu katika mahojiano kati ya yeye na Nay. Ila nahisi kwamba sitofeli, nitafanikiwa. Na hata itakuwa ipo siku tu ataniona mdogo wake, atasema Daddy Boy lazima nimtafute nimweke katika kundi langu. Nipo tayari kufanya naye kazi.
Hilo ndo nalitamani.
Nalitamani sana hilo.
Yes, unakwenda kujibu maswali yangu ya ndio hapana. Uko tayari kufanya mziki wa singeli kama Zuku itakushinda?
Hapana.
Si ndio eh?
Hapana.
Okay, uko tayari kujiingiza kwenye mziki wa tarabu?
Hapana, hapana. Mimi si umbea brother.
Uko tayari kutumia kiki kuweza kupeleka mziki wako mbele?
Ah, kiki inategemea bro. Kuna kiki zingine hazifai kabisa kwa sababu kuna kiki mtu anapiga picha yupo uchi kabisa, si kiki zile, ule ni ushamba na uzembe kabisa.
Neno moja kwa mashabiki wa D Love ambao wanafuatilia exclusive interview.
Neno cha kwanza niunge mkono kama alivyoniunga kwenye ngoma yangu ya kwanza, hata kama wengi hawaja surprise hawajaifikiria, ila wakikaa sana na redio zao utakuwa naisikia, wakiingia kwenye mitandao utaikuta. Cha kwanza. Cha pili, waendelee kuniunga mkono. Kuna vitu vingi sana vikali hivi ninavyozungumza ndani ya wiki hii kuanzia Jumatatu inokuja watasikia kitu fulani kinaitwa Naufia Roho. Nipo na mnyama B2K kutoka pande fulani za Mbeya huko. Kitu kitachiwa vina kina muda mwingi sana bro.
Sasa kabla tuje kuaminisha kwamba tunazungumza na D Love na kupita na baadhi ya ngoma ambayo yeye anaikubali, nataka kujua wale ambao wanatazama wanataka kukushauri, aidha wasanii wenzako waliokuwa mikoani wanataka kufanya collaboration na wewe, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii?
Ukianza na Facebook ukiandika D Love D Mapenzi napatikana hivyo. Ukija kwenye YouTube yangu D Love D Mapenzi napatikana. Instagram pia hivyo hivyo D Love D Mapenzi unanipata pia.
Hebu fanya sasa kama ndo D Love right now uko unaingiza vocal hivi kwa ngoma yote ambayo kumwaminisha yule anayetazama exclusive interview kutoka 255 Jamvi TV.
Oh. Nikupe nini utulie, niambie unachotaka nikupatie. Ah, nataka ubaki na mie, na nyimbo nzuri baby nikuimbie. Mimi nataka niwe wa kwako, tena nitafanya chochote usemavyo. Oh mama, sitakufanya. Hai bwana, One love my brother. Kazi zipo nyingi sana zinakuja, msijali.
Eh bana, hii ni 255 kutoka Jamvi TV. Mimi naitwa Gomodizo.